Ninachokihitaji simu, aidha ile video. Sawa? Tumia akili yako, tumia nguvu zako. Sawa? Hakikisha unaipata ile simu au video. Full stop. Otherwise, Onyango unanifahamu vizuri, unakifahamu hichi kichwa. Sasa tibua ndonga uone.
Sawa bosi, haitajirudia. Niamini.
Babu wewe.
Namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Dada nawe unapenda kujitenga mwenyewe.
Hamna mdogo wangu, nimetulia tu hapa napunga upepo.
Aya, tukae wote.
Ah,
Niambie.
safi tu.
Haya basi poa, ndio tupunge poa wote.
Ah, sawa, naona simu toka imepotea una mawazo kweli mdogo wangu.
Unajua nilikuwa nimeizoea sana ile simu, kwa hiyo ilipopotea tu da.
Usijali, nishakwambia kwa nitakununulia. Sawa.
Sawa dada.
Sawa, usijali. Hii si namba yako hiyo.
Hebu pokea bwana.
Halo?
Mambo.
Poa, vipi?
Safi. Nazungumza na dadake mwenye hii namba.
Ndiyo.
Utakuwa karibu naye hapo, nataka nizungumze naye kidogo.
Ah, okay.
Halo?
Hey, mambo.
Poa.
Njoo hapa kwa kina Kasongo hapa, si unapafahamu?
Napafahamu.
Njoo hapa nikukabidhi simu yako.
Dada, nikachukue simu yangu mwenzangu.
Mbona maajabu?
Ngoja sasa hivi dadangu usichelewe. Naomba sasa hivi.
Sawa. Hebu chukua hii simu mtawasiliana naye. Haya, naona unamzuka sana. Tayari.
Halo? Mimi nishafika kwenye nyumba kwenye miashoki hapa nje, lakini wewe hujafika tu. Oh, basi poa, nakusubiri wai basi.
Kwanza naomba utusamee kwa siku ile tulivyokuibia, pia unisamee kwa kukusimamisha hapa muda mrefu.
Kumbe ndo uliniibia hiyo simu? Rafiki yangu ufanani kabisa yani. Na sikutegemea kama wewe ndo unaweza kufanya hicho kitu.
Nimeamua nikurudishie simu yako. Hii hapa, iangalie kama iko sawa.
Mbona hamna line?
Nilitoa kwa sababu simu yako sijui password yake. Kwa hiyo nikaona niweke huku line niweze kupata mtu wako wa karibu. Nimekuja kukutana na namba ya mama hapa, naipigia.
Niambiwa haipatikani. Nikakutana na dadako nikapiga ikapatikana. Samahani
Yes.
kijana, lakini
Unajua naomba namba yako nikutafute baadaye nipate
aha. Sawa sawa. 06 99 840
8.
2 2 1 1.
Unajua wewe ni mkaka mzuri sana yani. Ambao kwa mambo unayoyafanya yaani haipendezi kabisa. Fanya kazi yako ya halali, tafuta hela yako. Mbona wewe upo vizuri handsome boy? Kwani ukaibe? Nakushauri rafiki yangu, acha kuiba. Pia mrudie Mungu. Sali sana na utafanikiwa.
Nitabadilika, usijali.
Basi poa, baadaye nitakucheki.
Sawa, nitaanza kusali TAG.
Basi sawa, nitakucheki baadaye.
Mambo.
Poa vipi?
Shwari vipi?
Shwari, karibu.
Naona umechelewa.
Ah, nimetulia tu.
Naona unaangalia TV.
Ah, nimetulia tulia tu naangalia.
Okay.
Karibu sana.
Nashukuru.
Yaani, nimepishana kidogo.
Mbishana?
Ametoka sasa hivi.
Ameenda.
Kuna mtu amempigia simu aende kwa unani naye ili aweze kumpa simu yake.
Ah.
Tena kuonekana yani yule mtu alimuibia ndo kampigia simu. Kwa wakutane ampe simu.
Vipi sasa kuhusu ile manzi umeipangilia?
Acha haraka. Yaani mambo yale tunaendea pole pole, mtoto ataelewa tu yule. Mbona yule wangu mwanangu.
Oya Bobu, unazingua. Mimi nilijua tu mshikaji wangu utayumba. Simu umepeleka, manzi umemkosa. Oya Bobu, unazingua kinoma ni mshikaji wangu. Kutongoza umeshindwa. Hiyo namba yenyewe umekumbuka hata kuchukua kweli?
Kuhusu namba kachukua yeye, kaniambia akifika nyumbani ananicall.
Oya Bobu, mimi nikicheka unasema nazingua. Hadi namba umempa manzi hujachukua. Ah, oya Bobu umepigwa.
Kazi zako huyo mambo.
Kwa vipi?
Fresh mzima.
Shwari.
Ah, shwari.
Shwari. Kwa hiyo umeshapata?
Karibu. Ah, namshukuru Mungu dada, simu nimepata.
We.
Hapa na iko vizuri.
Mwenyewe kabisa. Jamani. Namshukuru Mungu kwa kweli maana ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu maana sio kitu rahisi.
Sijaamini kama mrudishiwe simu.
Ya, mimi labda nikuulize kitu kimoja. Yawezekana labda hii simu kuna vitu vya siri ambavyo ulikuwa umehifadhi, sababu mtu kuchukua tu simu afu from nowhere aje kurudishia tena.
Simu yangu kama unavyoiona hii, ina picha peke yake, hamna kitu chochote cha siri. Kama tu mwenyewe kunirudishia.
Oh.
Hamna chochote cha siri.
Hebu jaribu kuiangalia.
Asije akawa amefanya vitu vyake hapa, ametrack vitu. Tukaanza tena kusumbuana. Japokuwa naitaka hela yako. Ya, okay. Iko sawa?
Karibu tena.
Nashukuru.
Karibu, usituchoke.
Nashukuru sana. So, tutaonana basi.
Poa.
Ah.
Ah, poa. Karibu.
Karibu tena.
Hivi ndio yenyewe yangu.
Yaani. Mungu wa ajabu.
Nimezoea mambo ya chukua chukua twende, chukua chukua twende. Kwa hiyo mambo ya mapenzi hayo ni mdogo mdogo, mwisho wa siku fresh.
Hapo usinicheke sana mwanangu, unajua unanikera. Yaani naona kabisa yani ukicheka hivyo naona kama nimekataliwa kweli yani. Kwa hiyo usicheke bwana.
Ila bora umetia aibu kinyama yani.
Zitapigwa ujue, zitapigwa mwanangu.
Oya we.
Oya oya. Oya, sikia sasa.
Mimi naona uvumilivu sasa unanishinda. Onyango, kwa nini katoto kadogo kama kale kana kushinda? Eh? Kila kukicha unakuja hapa, bosi na shida na pesa, nakupa, unaenda unatumia unavyotaka. Kwa sababu haiwezekani Onyango mtoto mdogo kama yule anakushinda. Eh? Mara ngapi niongee? Onyango, kumbuka hapa mimi nishapoteza muda. Tumeshachelewa Onyango.
Boss, naomba nikuahidi kitu kimoja. Mimi nitamtafuta yule dogo popote alipo. Nitakuletea hizo video hapa kwako. Naomba nivumilie bosi wangu.
Hivi unachokiongea kipo sawa kweli? Unakielewa kichwa chako wewe? Eh? Naongea na wewe. Sikiliza Onyango, nikwambie kitu kimoja. Wewe umeshashindwa kufanya kazi. Ni heri nimtafute mtu mwingine aje kufanya hii kazi.
Hapana boss, usinifukuze kazi. Mimi nitaleta hizo video hapa kwako. Naomba nivumilie bosi wangu.
Ah, sasa hii ni last chance kwako. Ukishindwa kuniletea hizo video au simu hapa, basi nitakubadilikia wewe.
Sawa boss.
Toka.
Asante boss.
Nenda bwana wewe. Ala. Kunipa stress tu hapa.
Oh, oh, yeah. Hakumbe husi kwa giza na ndoto nazo za katika. Adada anajiuliza faraja wapi atapata, familia inatapatapa kila kukicha mabara, kila kukicha ni
Vipi? Safi tu.
Vipi ulikotoka?
Nimeenda hospitali, nimepimwa, nimekutwa tayari na ujauzito.
Dada, hilo halina shida. Kama imegundulika wewe una ujauzito, tunaitoa tu.
Mdogo wangu nafikiri sijafanya hivyo. Nimehangaika, nimewaambia mpaka daktari kama kuna uwezekano wa kutoa hii mimba niweze kutoa, lakini nimeambiwa hii mimba imekaa nje ya mfuko, haiwezekani kutoa.
Lakini inabidi tu tumwambie Shemu kuwa ujauzito huo ni wake.
Mdogo wangu nafikiri kitu rahisi. Shemeji yako mwenyewe sijawahi kukutana naye kimwili hata siku moja.
Shida ndio imeanzia hapo. Ya dada, usijali. Cha kufanya hapa tuilee tu hiyo mimba mpaka utakapojifungua dada yangu.
Mdogo wangu, lakini tayari nishajaribia maisha yangu.
Hapana dada yangu. Unajua ukiwa mjamzito au ukibeba mimba ukiwa nyumbani sio kwamba ndio umejaribia maisha, hapana. Unaweza ukawa mjamzito na ukafanya mambo mengine yakaendelea mpaka utakapokuja kujifungua. Na mambo mengine yataendelea dada yangu, usilalamike hivyo. Umenielewa? Ukiwa mjamzito hivyo hivyo unaweza ukafanya kazi mpaka utakapokuja kujifungua na kazi ukaendelea nayo. Kwa hiyo wewe nachokuomba usiwe na mawazo, kwa sababu ukiwa na mawazo hicho kiumbe nacho kinakuwa na mawazo kama wewe. Na plani nyingine dada, kwa nini usiende kwa Shemu na ukaforce ukutane naye? Alafu baada ya siku 4 ukamwambia una ujauzito.
Ni kweli kabisa, bora tufanye hivyo.
Sawa dada yangu. Ikishindikana hapo, itabidi tupambane tumlee huyo mtoto na kazi yako itaendelea vile vile. Kumbe poa rafiki yangu.
Nipo hapa. Nimetulia.
Au ndo unasubiria watu wapite hapa ukabe?
Mi kama nilivyokuambia, mambo ya kuiba basi nimeshayaacha. Yaani hapa kama inawezekana Jumapili tuwasiliane, twende kanisani pamoja.
Kama umeacha ni vizuri na utakuwa rafiki yangu mmoja wapo.
Wadogo, njoo.